Kuna siku tulifundishwa, tulikuwa na mfungo wa siku 30. Siku 40. Na katika kufundishwa tukafundishwa kwamba siku ya Alhamisi kuna kuanga na mashetani ambao hawapendi kelele. Na ikafanyika practically. Baba yetu Askofu Gwajima akawa anaomba Alhamisi. Baada ya hiyo sasa naomba ananena kwa lugha kwa jina la Yesu. Rakatara baba bashaika na makatarabo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Alisikia sauti kutoka mbali, naambia wewe mpiga kelele unasumbua. Manake ukiona kuna mtu amekaa karibu na wewe anasikia vibaya juu ya kelele. Kelele, watch out. Bwana Yesu asifiwe. Watch out. Kuna uwezekano kuna jambo pale na tutajua leo. Hey! Hey! Majeshi, majeshi. Nina wimbo ambao nataka niongee tuimbe leo. Inasema nani kama wewe Bwana? Amen. Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Oh, nani kama wewe Jehova?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Oh, mwenye enzi kama wewe Bwana.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Oh, nani kama wewe waweza?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana,
Oh, nani kama wewe mwenye nguvu?
hakuna mwingine kama wewe Bwana,
Oh, nani anakuinua kama wewe?
hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Tumshangilie Bwana Yesu na makofi mazuri. Wapigie watu wa platform makofi wanaporudi. Amen. Amen. Msalimie aliye karibu nawe, mwambie karibu sana nyumba ya ufufuo na uzima. Amen. Baba Mungu, asante kwa asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mwenye enzi, ni Mungu asiyeshindwa, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu wetu, ni Baba wetu. Asubuhi ya leo tunanyenyekea mbele zako tukisema unastahili na hakuna kama wewe. Tunakuinua, tunasema upokee sifa zetu, upokee utukufu. Roho Mtakatifu, tunakusihi asubuhi ya leo utamalaki, badilisha maisha yetu, unene nasi na utupe mwelekeo mpya kwenye maisha yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakupa sifa zetu na heshima na utukufu kwa jina la Yesu. Kila mtu sema amen. Amen. Naomba ukae chini sasa. Chukua nafasi yako ukae ili tuende kulisikia neno la uzima. Amen. Nafikiri niko na Sunday kadhaa sijaweza kusimama hapa kwa sababu ya mambo mbalimbali. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa fursa hii ambayo amenipa. Amen.
Amina.
Hata hivyo tumekuwa na watu ambao wametubariki sana, watumishi wa Mungu, na ninajua ya kwamba tumejifunza mambo mengi Kupitia wale wachungaji ambao wamekuwa na sisi. Jumapili iliyopita tulikuwa na Mwalimu Julius, mchungaji wangu ambaye alinifundisha chuo cha Biblia na akawa baraka kubwa sana. Amen. Jumapili ile ingine tulikuwa na wachungaji wetu wa kutoka maeneo tofauti tofauti ambao pia walikuwa watu wa baraka zaidi na zaidi. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa sababu yao wote. Amen. Ni vizuri ku appreciate mambo mema yakiwa ametendwa. Amen. Usisubiri mpaka mtu ameenda kaburini ati wakati wa eulogy ndio unaanza kusoma. Wakati anasoma unaanza kusikia na aliyetuacha alikuwa mtu wa tuacha, alikuwa anafanya kazi mahali fulani. Aliyetuacha alisoma mpaka, yani hizi vitu they don't make sense. They are better than when somebody is there. Amen. Appreciate somebody kama ametenda vizuri. Ukiona unataka kumwambia umevaa vizuri, mwambie umevaa vizuri, unapendeza, akiwepo. Usisubiri mpaka anaondoka ndio unaanza kumwambia jamani, huyu jamaa alikuwanga na bidii. Mbona hukumwambia ako na bidii? Amen. Let's appreciate the small things that people do. Tusiwe tu watu wa kuconcentrate na udhaifu. Ati mimi mpaka nione tu mbaya ndio nitaongea. Angalia nguvu za mtu, angalia ule uzuri, hata kama ni kidogo sana aje. Praise that person for that. Bwana Yesu asifiwe. Msifie kile kidogo. Ukifanya hivyo utaishi na watu na baraka nyingi zitakuja kwako. Amen. Nataka leo niongee kuhusu kuivamia kambi ya adui. Kuivamia kambi ya adui. Ungesema amen na nguvu ingeeleweka. Tumekuwa tukijifunza sana mambo ya vita vita. Lakini leo nimekuwa nikihisi sana leo, wacha tuivamie kambi. Kwa nini? Kwa sababu tumewapiga kutoka mbali ila hawajatusikia bado. Na ukitaka vizuri usisubiri mpaka shetani amejiami amekufuata. Mfuate kabla. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambao hana habari ya kwamba ndio unaenda shambulia wakati huo. Ndio unaona mpaka wa leo maeneo ambayo wanatengeneza bombs na risasi haifungwi. Hujawahi imagine jeshi letu leo likiondolewa waambiwe nyote endeni likizo kwa sababu taifa iko na amani. Ati jeshi mzima yani kila mwanajeshi anaambiwa sasa fungeni kambi jamani, Kenya kuna utulivu, nendeni nyumbani. Unafikiria nini itafanyika? Itafanyika jambo kama lile lilitendeka kule Garissa. Bwana Yesu asifiwe. Wanajeshi wetu walikuwa watu wazuri kweli, lakini nini imefanyika? Wameweka silaha chini na wote wameondoka kambini. Wengine wamelala, wamesahau ya kwamba kila siku ni siku ya vita. Kila siku ina vita mpya. Ukiona simba amelala usifikirie ni paka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona simba amelala hata kama hajala, usiwaze ni mnyonge, hawezi kung'ata, anang'ata tu. Majeshi majeshi. Manake ni nini? Ni kwamba kila wakati lazima tuwe tayari. Maandiko inasema be ready in season and out of season. Manake kila wakati kuwa na utayari. Lakini sasa nielezee mambo machache ya kwamba ili uweze kuacha upangaji, kupanga, kurent, ili uache upangaji, jenga nyumba ya kwanza, jenga nyumba ya pili, na ikiwezekana pia jenga ya tatu. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ile ya kwanza ikichomeka, utakuwa na kwa kuhamia kwako. Ila ukiwa na nyumba moja tu, ya kwanza ikichomeka, utarudi kukondisha nyumba.
Bwana Yesu asifiwe. Leo naongea vitu ambao pengine wachache tu watanielewa. Kama ni gari, usitosheke na gari moja. Unaona tuko tayari kuvamia kambi ya adui. Nataka unielewe vizuri leo. Na ninaomba Roho Mtakatifu leo akupe kuelewa kwa kipekee ambao hujapata mbeleni. Kama una gari, usitosheke na moja. Nunua ingine. Buy one. And again, buy the second one. Buy even the third one and the fourth one. In a way, ukiwa unaendesha gari yako na limepata matatizo, ukifika nyumbani ukijaribu kugurumisha haliendi, unaweza ukashuka ukaingia lingine na ukaenda shughuli zako, hautakwama. Lakini ukiwa na moja tu, ikisha noki utapanda pikipiki, na kama huna nauli ya pikipiki utatembea mguu. Hatari sasa ya kutosheka na kitu moja. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Mungu anataka ulipe gharama. You must be ready to pay a price for increment. Ili kuongezeka lazima uwe tayari kulipa gharama ili upate. You don't value anything you have not paid a price for. Huwezi ukamani kitu ambao hujakilipia gharama. Kitu chochote ukikilipia gharama utafanya makini kukitunza. If you have not paid a price for something, you not know how precious it is. Ni kama sasa mtoto hujamtunza, hata akiumia hujali, lakini akiwa ni wako umemtunza, umekimbia hospitalini na yeye, umemlisha, umemsaidia mpaka amefika pale yupo. Akipata tatizo unasikia maumivu kama yeye. Kwa nini? There is a price that you have paid for. Vitu ambao hatujalipia gharama hazina udhamani. Nataka nikwambie, pigana ili upate. Fight so that you get. Tunataka tupate utajiri ambao una adui. Adui ana utajiri. Na for your information, adui hakai mahali ambapo hakuna utajiri. The devil has no bother with people who are poor, who have nothing. Hana kitu, yani because already tayari wako na wao umaskini wenyewe ameshawapa. Ameshachukua vitu zao, wakaridhika na ule umaskini, wakaridhika na ile hali walio nao. Kwa hivyo shetani ni specialist wa kukaa kwenye maeneo iliyo na utajiri na mali. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tupate huo utajiri ambao uko na adui. Utajuaje? Ukiangalia kitabu cha Isaia 45 mstari wa 3. Nataka ujue kwamba shetani huwa anapenda kule kuna utajiri. Maandiko inasema, nami nitakupa hazina zilizofichwa mahali pasiri pangizani, sio panuru, pangizani, ili ujue ya kwamba mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina langu, naam Mungu wa Israeli. Maanake kuna kinachoendelea kitajitokeza tu. Amen. Kwa hivyo ukicheza utaweza jipata umefika mbinguni, upate hata msingi wenyewe haukuweka. You didn't lay foundation. Umefika mbinguni but you have nothing. Hata msingi haupo. Yeye uko mbinguni. Unaweza pia ukafika huko ukajipata unaishi kwenye kifua cha mtu. Kwa nini? You have no to stay because haukuwekeza. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hii inawaka na hii haina? Kuna mtu najua anajiuliza, hivi niende mbinguni nikaishi kwenye kifua cha mtu? Mbona waliishi?
Aliishi wapi? Kwenye kifua cha Ibrahimu. Kwa nini alikufa? Maandiko inasema, imeandikwa ya kwamba tajiri akafa na ule Lazaro naye maskini naye akafa, na kwa sababu hakuwa na mahali pa kuwekwa, maandiko achukuliwa na malaika akawekwa kwenye kifua cha Ibrahimu. Kwa nini amewekwa kwa kifua cha Ibrahimu? Majeshi, majeshi. Umesikia mwingine anakaa kwenye kifua, ni maskini, amekufa, hata kwa kuzikwa hana. Anachukuliwa na malaika. Baada ya kuchukuliwa na malaika, anawekwa kwenye kifua cha Ibrahimu. Kwa nini? Kuna uwezekano yeye alikuwa tu mtu mzuri, ameokoka, haleluya, anaenda mbinguni. Mambo mengi hana, hataki vurugu ya vita vita hii akina Pastor Lydia, tunapiga, tunaponda, tunakimbiza, hiyo hataki. Ni mtu mzuri tu yeye, hana vita na mtu. Ni jirani mzuri tu yeye, hataki kelele. Anataka kula chakula chake akiwa ametulia, anataka amani. Hatoi hata kwa sababu hana. Maandiko inasema alikuwa maskini. So kuna uwezekano pia hakuwa anatoa hata kanisani. Kuna uwezekano hata uinjilisti ukiwepo hakuwa anatoa. Kwa hivyo hakuegeza chochote mbinguni. He didn't keep anything. Hakuegeza. Unajua, if you want to put something, ukijua niko na kamjengo siku zijazo, si utaanza kuweka kitu kwa bank? Na hata kama sio kwa bank, si utaweka kwa kama shares. Bwana Yesu asifiwe. Kwa microfinance. Lakini tuseme you are eating everything from Monday to Monday. Huweki chochote. Siku utataka kuondoka, utaondoka. Huna kitu. Utakuwa tu unaimba nyimbo, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kujenga. Lakini unajenga na nini? Bwana Yesu asifiwe. Nataka watoto wangu waende wasome shule nzuri. Watasoma kweli, lakini watasomaje? Huku invest. Ndio unaona nasema lazima tuwe tayari kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Hutoi, huwezi ukapata. Biblia inasema give and it shall be given back to you. Same measure, pressed down, shaken, running over, shall be added to your bosom. Same measure. Manake kile kile ulichokipima ndio utapimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye suala hili ni kwamba tunataka tuvamie kambi la adui. Tuko na huyu Lazaro ameenda mbinguni. He was a good man but poor. You know, unajua unaweza nani na uko poor wewe? Blessed are the poor, for they shall see God. Kabisa. Utamuona Bwana, ila utamuona ukiwa unakaa wapi? Utakaa ndani ya kifua ya mtu. Utaweza? Majeshi, majeshi. Unawaza Ibrahimu alikuwa anafurahi sana kuweka Lazaro hapo. Mpaka tajiri ndani mwenye dhambi amekufa. Anasema sikiza, Baba Ibrahimu, mtume huyo tu. Kwa hivyo yuko kwa kifua lakini ni maskini. Yuko kwa kifua ya Ibrahimu lakini tajiri ako wa kujua bado ni poor man. Anatakiwa kuwa mtumwa tu. Mwambie kwanza aende kwa ndugu zangu kule duniani awaambie kule niko sio kuzuri. Niambia hakukuwa na watu wengine wa kuambiwa. Walikuwepo, ila washaweka makao. We must pay a price to invest in the kingdom of God. Lazima tujijengee maskani mazuri mbinguni. Kivipi? Huwezi ukiwa huna chochote. Na ndio uweze kupata, lazima uwe tayari kuvaa silaha zote za Mungu kuivamia kambi ya adui. Usingojee adui akufuate. Ati mimi nangojea mpaka he strike. So isikia serikali ikipinduliwa, inapinduliangwa na watu ambao wamepewa opportunity. Wale ambao wanatakiwa kulinda wamekataa kulinda. They have refused to take their responsibility. Kwa hivyo Adui anajua it's time to strike. Anajua huyu nitamvamia. Lazima tuamke tujue ya kwamba tupate vitu fulani, tunataka tutishe, tumiliki na tutawale. Hiyo ndio tumeitiwa. Yaani Mungu alitupa hiyo tu. Amewaumba mkatiishe, mkamiliki, mkatawale. Sasa unatawalaje? Unamiliki aje? Unatiisha aje? For your information, mtu ambao hana kitu hata huwa haondoke yangu njiani. Majeshi, majeshi. Leo hii enda State House, watakuuliza wewe ni nani? Wewe ni? Ambia unajua mimi, haleluya, ndio nimemaliza shule natafuta job. Unauliza umeingia ingiaje hapa? Kwanza wanakushangaa hapa kwanza. Because they want to know how have you reached here? Kupitia kwa nani? Hiyo ni dunia sasa. Na sisi lazima kwenye ulimwengu wa roho tumiliki na tumiliki rohoni na jina la Yesu. Ndio unaona leo sio kuwangojea tena, tumeamua tunawafuata huko kwenye kambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nieleze mambo machache kabla sijasoma maandiko. Na pia niseme ya kwamba unaweza kufika mbinguni ukapata kuna chochote. Adui hakai mahali ambao hakuna utajiri. Hapo ndio anaweka kambi yake. Kwa nini? Anajua nikiweka kambi hapa ndio huyu aweza kupata vitu kutoka hapa, lazima apigane. Ndio unaona kwa nini? Kwa sababu zile vitu tunataka zimekaliwa na mtu. Na the tukajifunza ya kwamba kuna mtu nyuma, kuna mtu amekaa kwenye mlango wa kwenda wapi? Ulijiuliza hivyo? Huu mlango ambao kuna mtu amekaa anaulinda, anatakaje? Manake ukipenya tu umefanikiwa. Ukipenya tu umepata kazi nzuri. Ukipenya tu biashara yako inapanuka. Ukipenya tu watoto wako wanafanikiwa. Ukipenya tu unajenga mega church. Kwa hivyo atakaa pale alinde. Kwa hivyo usiwaze ya kwamba kule una ulinzi. Kunaye amelinda. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 10 mstari wa 3 hadi wa 5. 2 Corinthians chapter 10 and verse 3 to 5. Nataka ni tuisome. Maandiko inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tunazo silaha, lakini silaha zetu sio za mwili. Manake ni nini sasa? Manake ni kwamba hatupigani mangumi, masumbwi, kama kupiga na mateke, ama matukano, hiyo hatufanyi. Ila tunazo silaha ambao silaha hizi zetu ni za rohoni, sio za mwilini. Ndio unaona huwezi ukasema nitafanya by force kwa kifua. Lazima uwe penye aingie, apate fedha, apate aweke biashara ifaulu, atatoa familia kwenye umaskini. Wao ndio wameweka familia kwenye umaskini. Matatizo unayoiona kwenye familia yenu usiwaze imeanza ovyo ovyo tu. Ati lakini nataka ujue kuna tatizo lililowekezwa rohoni ili likuzuie usipenye, mpaka ulifuatie, ufuate mizizi ya ile tatizo, uishughulikie ndio uweze kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Naona mtu anaajiriwa, lakini kila wakati halipwi. Amelipwa mwezi huu, mwezi ujao hakuna pesa, mwezi ule mwingine hauna pesa, ule mwingine miezi 4 hakuna pesa, na kampuni inaendelea haijafungwa. Ukifuatilia na wewe umelipwa, mimi nililipwa, na wewe mimi nililipwa, na wewe mimi nilienda nikaambiwa hakuna pesa. Wewe na ukasema ni sawa.
Shukuru Bwana, haleluya. Ni pesa, pesa hakuna kwa kampuni, sio hiyo. Unafuatiliwa, wanajua huyu akipata pesa yake atanunulia mamake kitenge, akipata pesa nzuri ataanza kuwekeza kwenye microfinance, baadaye atahamisha familia yake kutoka kwa nyumba ya kupanga atawajengea mjini. Na hatutaki, tunataka waendelee kuwa maskini, tunataka aendelee kuwa mgonjwa, tunataka aendelee kuwa na utasa. Lazima tuwafuate leo, tuseme tunakataa. Lazima waachie baraka zetu, utajiri ambao Mungu alituahidi. Maana maandiko inasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dhahabu na fedha ni za Bwana. Kwa hivyo leo lazima tuendee mali zetu, utajiri wetu ambao Biblia inatuahidi kila siku. Lazima tuendee watoto wetu, lazima tuendee baraka zetu, lazima tuendee promotion zetu katika jina la Yesu Kristo. Maana zipo, zipo. Hata ukiona unalala na njaa, chakula kipo. For your information, hata ukiona kiwete njiani hakina miguu, miguu yake ipo, kunaye anaitumia. Kwani unawaza jamani, alizaliwa bila miguu. Wewe ilienda wapi? You want to tell me God does not know how to create? God is a master planner. He knew since the beginning. Angalia creation yake kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema and all what he created he said it is good. Kila kitu alichokiumba akishakiangalia anasema na ni kizuri, kinapendeza. Nimejaribu kupachapua chapua hii Biblia nione ni nani aliletwa duniani akiwa maskini, sijaiona. Ni nani alitumiwa na Mungu akiwa maskini, sijaona. Let me tell you, mpaka nimeenda kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, napata jamaa mmoja pale anaitwa Lemuel. Mungu mpaka anaomba utajiri. Hey. Lakini baadaye anageuka, moyo wake unaacha mambo ya Mungu, anaanza kuabudu sanamu, anasahau aliyemuumba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima vitu zetu zipo, na hata kanisa kama kanisa lishadanganyika. Kwa nini dunia inaamini kanisa should be have the very poor people? Kanisa ama Wakristo wanatakiwa kuwa watu wanahangaika. We must change the mentality. Yaani imeshatosha, imeshatuchosha kweli. Ndio unaona hata kwenye Biblia tuko na watu wawili pale kwenye kitabu cha Yohana, akina Yohana na Petro wanaenda hekaluni kuomba saa 9, na walipokuwa wanaenda kwa lango linaitwa Beautiful, wanapata mtu anaomba omba pale. Walipompata anaomba pia kwao msaada, saidia, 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 saidia. Mnawajua. Yohana akamwangalia hivi, akamwambia, sikiza, fedha na dhahabu hatuna, fedha na dhahabu, lakini tulicho nacho tunakupa wewe. Kweli alitembea, lakini I always want to believe kama wangesema fedha na dhahabu tunazo na Roho Mtakatifu tunaye, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Na msaidia aende akaanze kazi, aende aanze biashara, ingekuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Unaona tumepona, anasema nilifanya kazi na mikono yangu. I never came to you to be a problem. Sikuja kwenu kuwa mzigo. Nilifanya kazi na mikono yangu. Try to imagine kama Paul hakuwa na pesa. New Testament 3 quarter ingetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nijaribu kubadilisha mawazo ambayo ulipandiwa kule. Ndimi zilituambia Wakristo wanatakiwa kuwa maskini.
Ndivyo unaona Wakristo wengi wamegandamizwa. Kwa nini? Washawekewa mafundisho potofu ya kijinga tu. Kwamba unajua unatakiwa kuwa maskini, mnatakiwa kuwa wapole. Hata sasa hana na chuki iliyo na watu wa fulani pale kuhusu Wakristo. Hata kampeni aje? Sasa wewe huna kitu na mimi sina, na jirani naye hana. Tutaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unaona kicheko akisha ni wale watu tu tunawajua. Let's change. Tubadilishe nia na mtazamo. Tukafundishwa kuhusu kubadilisha. Yaani mpaka Yesu anasema ya kwamba nia na mtazamo wa Kristo ni kwamba kusiwepo mtu yeyote atakayepotea, bali wote wafikirie toba. Nia na mtazamo wa Kristo. Tumevishwa nia na mtazamo wa kiushetani ili tuone ya kwamba kunatakiwa na kuwa na watu fulani, hao ndio wale ambao wameiba tutawafuata kule. Tulipomaliza chuo tu, tumekaa, alikuwa Nairobi University. Akaniambia, mimi let me tell you, nimefanya electrical engineering. Unataka kupata kazi wapi? Akaniambia nataka kupata kazi Kenya Power. Na sina kwingine, nataka huko. Nikamuuliza uko serious? Akaniambia huko. Nikamuuliza wanaajiriana? Akaniambia kwanza nishaenda nikaambiwa hakuna kazi. Nikaambiwa chances za watu kama mimi zimejaa. Kwa sababu alikuwa anataka hao watu maofisa zao wanaendanga wakiangalia meters na kukata. Nikamwambia utapata kweli? Akaniambia kazi hata sitapata engine, napata Kenya Power. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikakeep watching. Akakaa kwetu mwezi. Anaamka usiku anaomba kwa jina la Yesu. Hasina jeshi. Ila imani yake iko pale ya kwamba Kenya Power lazima nitapata kazi. Mmoja nikaamka nikamuuliza hivi, hebu niambie, uliniambia unataka kupata kazi wapi Kenya Power? Kama kumejaa unawaza utapata pataje? Akaniambia ninaye Mungu. Kama ataua mtu ili niingie itakuwa hivyo. Kama mtu atafutwa ili niingie itakuwa hivyo. Kama shetani atashawishika aingie ndani yake aibe ili afutwe itakuwa hivyo. Akaniambia inakuwaje hivyo? Very shocking. Hata miezi 3 haikuisha. Aliitwa interview na alikuwa ameapply tu. Kwenda kule akaambiwa kuna chance moja imepatikana. Ingia kazi. Leo hii yuko tu, tajiri sana, rafiki yetu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amejenga nyumba zake kubwa, mlolongo full. Lakini sasa nataka nikwambie ya kwamba utajiri unao, ila utajiri wako kuna mahali upo, afya yako ipo. Nilikuwa nimegandamizwa kweli na magonjwa, nikagundua afya yangu ipo, nikaanza kuiendea. Bwana Yesu asifiwe. Simaanishi hutaombewa, kuombewa kupo, ila na wewe lazima useme ni kweli maombi ikiwepo, lakini na mimi lazima nitie bidii, nifuate mali zangu, nifuate ndoa yangu, nifuate uongozi wangu, nifuate utawala wangu kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe ni mtawala. Ila ni mtawala aliyetawaliwa. Unaona hata unasikia baridi baridi. Watu wengine ni mtu ako vizuri lakini baridi ishamuingia kutawaliwa. Baridi ishamuingia kwa sababu hakuna, hana chochote yani. Anaogopa nikikanyanga mayai ya mtu leo nitaambiwa nilipe, nitalipa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukatae. Sio asili yetu. Lazima turudi kwenye asili zetu. Na hiyo asili haiendi kwa ovyo ovyo. Iligharimu Yesu kufa msalabani ya Wewe.
Amen.
Yaani iligharimu mwanaume amwage damu. Aseme kweli nataka hawa niwaokoe. Kwa hivyo niko tayari kufa msalabani. Wayahudi wakafanya vile walifanya, akafa msalabani. Akakaa kaburini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akafufuka, yu hai milele yote.
Hallelujah.
Na kama alishinda, na sisi ni washindi. Maandiko inasema ya kwamba sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda.
Amen.
Hata ukiona unashinda, wewe ni mshindi. The Bible does not change. The Bible does not lie. The Bible calls you mtu mkubwa. It calls you something. It calls, inakuita shujaa. Ndio unaona Gideoni wanaficha ngano kwenye kitabu cha Waamuzi 6. Wanaficha ngano, lakini malaika kwa kuja pale hajamwangalia akasema, jamani muoga ukoje? The fearful, how are you? Ama maskini aliyelala na njaa vipi? Kuna uwezekano walikuwa wameteseka mpaka wanalala njaa mara nyingi tu. Kuna uwezekano hata hawakuwa na chochote. Kwa nini? Adui anangojea, wale wa Midiani wanangoja tu. Wamepanda, wamepanda, wamepanda mashamba, saa hiyo haulizi. Wametulia tu. Wanajua hapa hatuendani mahali ambapo hakuna kitu. Ndio unaona adui ukiwa huna kitu aje. Atakuja kufanya nini? Huna kitu, hana shughuli na wewe, ile usiwe ni mali yake. Mali yake na nimeokoka, ndio hiyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Malaika amekuja sasa akapata wale wa ngano zao zimekomaa, ng'ombe zimezaa, kondoo zimezaa, wakaja wakateka mashamba, wakachoma moto, wakawaacha tena wakihangaika. Tafuta kitu ya kula huwezi pata. Kuna watu hapa akipata pesa ni kama inakuanga imefunguliwa mfereji wa kuvurugika, inaisha tu. Within no time anarudi hali ile ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tujue hizi ndio mashimo ambayo shetani huwa anatengeneza ili atuweke kwenye hali ya kugandamizwa, tuwafuate kule kule, tuseme hakuna tena, tumekataa na maisha hii, tumekataa kuridhika, tunawaendea kule kule, tunawapiga, tunawapasua, tunawanyang'anya kwa jina la Yesu. Gideoni akaambiwa na malaika, usijali, shujaa mkubwa. Mpaka anasema, yaani kama mimi ni shujaa. Kuna uwezekano hata aliitwa mara mbili tatu. Wanaona kama ni mchezo. Na jamaa ametokea anamwambia yeye, Gideoni shujaa vipi? What try to imagine. Wewe huna viatu huko tu. Kama siku zile tulikuwa tunatoka primary. Kiatu hata huna. Nguo umevaa ina kiraka nyuma. Nguo ukishaivaa Monday, utaitoa Sunday mtoni ukifua. Hiyo siku hizi kuzuri eh? Kuna taps. Sasa wakati wetu haikuwa tap iko itoke wapi? Bwana Yesu asifiwe. Gideoni yuko pale anasikia anaitwa shujaa. Sasa hiyo uko hivyo, mtu anatokea from nowhere anakuangalia anakuambia wewe vipi? Hayo utaanza kuona kana kutusi. Wewe mwana biashara mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hiyo mpaka ujana. Unajua matatizo ile unapitia. Huna chochote, huna mbele wala nyuma. Alafu mtu anakuita shujaa. Matusi, si ni kweli? Kwa maisha ya kawaida sinakaa matusi, madharau eh? Lakini nataka anaangalia shujaa wa siku zijazo. Ila ndio ufuate ule shujaa, lazima kuvamia kambi ya adui. Useme wewe adui ambao umeshikilia nyota yangu ya utajiri, leo nakuendea kwa damu ya mwana kondoo, ninakupiga, ninakuponda, ninakufyatua. Achia mali zangu, achia kwa damu ya mwana kondoo. Ukifanya hivyo utaanza kuona baraka zako. Wanasema shambulio, wacha tuachane naye, tumpe. Tumpe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka tuangalie watu fulani ambao vita vilipigwa. Mungu alisababisha vita fulani vipigwe kwanza. Kwenye kitabu cha Yoshua, Yoshua 8 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 21. Ningeomba Shepherd Peter ama Pastor ufungue hiyo haraka haraka utusomee. The book of Joshua chapter 8 and verse 1 to 21. Yoshua 8 kwanza mpaka 21. Okay, some kwa jina la Yesu. Chap chap Shepherd.
Nasoma kwa jina la Yesu, Yoshua 8 kuanzia 1 mpaka 20. Kisha Bwana akamwambia Yoshua, usiche wala usifadhaike, wachukue nawe nanyi, inukeni mwende Ai. Angalia, mimi nimemtia mkononi mwako huyo mfalme wa Ai na watu wake na mji wake na nchi yake. Nawe utautenda mji wa Ai na mfalme wake kama ulivyoutenda mji wa Yeriko na mfalme wake. Lakini nyara zake na wanyama wake na wanyama wake wa mji mtavitwaa kuwa mateka yenu wenyewe. Huo mji uwekee waoteaji upande wa nyuma. Basi Yoshua akainuka na watu wote wa vita pamoja naye ili waende Ai. Yoshua akachagua watu 30,000, watu mashujaa wenye uwezo, akawapeleka wakati wa usiku, akawaagiza akisema, angalieni, mtaotea kuuvizia ule mji upande wa nyuma wa mji, msiende mbali sana na mji, lakini kaeni tayari nyote, na mimi na watu wote walio pamoja nami tutaukaribia mji. Kisha itakuwa hapo watakapotoka nje kupigana nasi kama walivyofanya hapo kwanza, sisi tutakimbia mbele yao, nao watatoka nje watafute hata tuwavute waende mbali na mji wao, kwa kuwa watasema wakimbia mbele yetu kama walivyofanya kwanza, nasi tutakimbia mbele yao. Basi ninyi mtainuka mtoke hapo mwoteapo, na Mungu wenu atautia mkono mkononi mwenu. Kisha itakuwa mtakapoushika mji, ndipo mtauteketeza mji kwa moto, sawasawa na hilo neno la Bwana. Angalieni nimeagiza. Basi Yoshua akawatuma nao wakaenda hata hapo watakapootea, wakakaa kati ya Betheli na Ai upande wa magharibi wa Ai. Lakini Yoshua akalala usiku huo kati ya watu. Yoshua akaamka asubuhi na mapema, akawakutanisha watu, kisha akatangulia kukwea kwenda Ai mbele ya hao watu, yeye na wazee wa Israeli, watu wote hao wa vita waliokuwa pamoja naye, wakaenda wakakaribia na kufikilia mbele ya mji, wakatua upande wa kaskazini wa Ai. Napo palikuwa na bonde kati ya yeye na Ai. Kisha akatoa watu kama 5,000 akaweka kuotea kati ya Betheli na Ai upande wa magharibi wa huo mji. Basi wakawaweka hao watu, jeshi nzima lilikuwa upande wa kaskazini wa mji, na wale waliokuwa waotea upande wa magharibi wa mji. Naye Yoshua akaenda usiku huo katikati ya hilo bonde. Kisha ikawa hapo huyo mfalme wa Ai alipoona jambo hilo, ndipo walipofanya haraka na wakaamuka asubuhi na mapema, na watu waume wa mji wakatoka nje waende kupigana na Israeli, yeye na watu wake wote kwa wakati ulioamriwa kuikabili Araba. Lakini hakujua ya kwamba walikuwako waviziao kinyume chake kwa upande wa nyuma wa mji. Kisha Yoshua na watu wa Israeli wote walifanya kana kwamba wameshindwa mbele yao, wakakimbia kwa njia ya nyika. Watu wote waliokuwa ndani ya mji waliitwa wakusanyike pale Wakusanyike pamoja ili kuwavutia, nao wakamfuatia Yoshua, wakasongea mbele na kuuacha mji. Hakusalia mtu yeyote ndani ya Ai au katika Betheli asiyetoka nje kuwafuatia Israeli. Wakauacha mji wazi na kuwafuatia Israeli. Kisha Bwana akamwambia Yoshua, haya, unyoshe huo mkuki ulio nao mkononi mwako, uelekeze upande wa Ai, kwa kuwa nitautia mkononi mwako. Basi Yoshua akaunyosha huo mkuki uliokuwa mkononi mwake kuelekea huo mji. Wale watu waliovizia wakainuka kwa upesi kutoka mahali pao, nao wakapiga mbio mara hapo alipokuwa amekwisha kunyosha mkuki wake. Wakaingia ndani ya mji na kuishika, nao wakafanya haraka kuteketeza kwa moto huo. Kisha hapo hao watu wa Ai walipotazama nyuma yao, wakaona na tazama, moshi wa huo mji ulikuwa unapaa juu kwenda mawinguni, nao hawakuwa na nguvu za kukimbia huku wala huku. Na wale watu waliokuwa wamekimbia kuwaendea.